Hapa ndio kuna kazi na historia ya kuanza kupatikana hijra ya Bwana Mtume Muhammad. Wakati huo wanampenda, walikuwa wakimpenda huko nyuma, wakimwita As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu, wakimpa amana awawekee mali zao katika mambo ushauri, wakimwita kwa sababu ni As-Sadiqul Amin. Lakini ilipokuja katiba inamshauri Bwana Mtume Muhammad, qum, simama, faandhir, uanze kuonya na kukataza mazoea waliozoea Waarabu wa Maka na ulimwengu mzima kuabudu asiyokuwa Allah. Hapa ndio ulianza kuwa ugomvi mkubwa Nabii Muhammad na mushirikina wa Maka. Kwa nini utukataze kumwabudu na kuabudu miungu yetu? Unatuambia tumwabudu Mungu mmoja. Huyo Mungu mmoja atatusaidia nini? Sisi tuna mambo mengi. Huyo huyo Mungu ashughulike na biashara, huyo Mungu ashughulike sijui na hivi. Haiwezekani, lazima uwe na Mungu wa Mungu wengi. Kwa Nabii Muhammad anapewa amri, kum, simama. Ni Muislamu yoyote ni lazima asimame kuhakikisha Uislamu unasimama, ndio maana yake. Nabii Muhammad, amri hii ilikuja ni ya kusimama, kusimamia Uislamu upate nguvu, uende uwe na sura. Qum, ni lazima tusimame sisi wote, kwa sababu ndio mwaka mpya wa Uislamu. Ni lazima Waislamu tubadilike, tufate aya hii, qum, tusimame wote, tuhakikishe masuala ya Kiislamu tunayasimamisha kwa pamoja na yanaenda mbele. Alhamdulillah, aya hii Mwenyezi Mungu awabarikie mashehe walioasisi, Shekhe Balilusa na Shekhe Zaid, wametuletea qum, simama, faandhir, ufikishe. Yani simamieni dini isimame. Tunaona harakati wamezozianzisha zimeleta faida kubwa, na Waislamu tuziunge mkono. Misikiti iliyokuwa imesimama kwa muda mrefu imewezeshwa, na sisi wote ni mashahidi. Kwa hiyo wanafuata katiba ya Bwana Mtume Muhammad pale alipoambiwa kum, simamia mambo ya dini, faandhir, na uwakataze watu maswala ya kipuuzi. Ndio Uislamu unataka hivi. Uislamu unataka maendeleo. Lakini sehemu yoyote yenye maendeleo haikosi fitna. Tayari baada ya natija na faida kuonekana, kuna watu wameshatoka na kuanza kupiga vita jambo hili. Tayari wapo wanasema kuna baadhi ya misikiti maimamu hawapewi hela, zinachangishwa hela zinaishia mkononi mwao mashehe, hali ya kwamba sio jambo la kweli. Tayari Shekhe Majaliwa, shekhe wa mtaa wa mjini, kaanzisha harakati za vijijini kwenda kuwasilimisha watu, kuwafikishia kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, qum faandhir, inatumika. Anafanya kazi kubwa. Tumeona watu waliposilimisha huko kijiji alipokuwa, na leo watakuwa Chibe kule. Hii ndio kazi ya Uislamu na ndio natakiwa Waislamu tuunge mkono mambo kama haya. Ndio kazi aliyoifanya Nabii Muhammad. Alipewa amri, kum, simamia Nabii Muhammad, simama kikweli kweli, faandhir, uonye, uhakikishe dini inakwenda mbele. Kwa hiyo mambo ya kheri siku zote hayakosi mitihani, na huu Uislamu unaharibiwa na wanafiki, kwa sababu wanafiki wamekuwa ni wengi kuliko Waislamu. Mambo yanafanyika yanaonekana, alafu baadaye mtu anaenda kupiga mguu kwamba watu wanaliwa hela zao. Lakini tunasema Waislamu wa Shinyanga, haya ndio mabadiliko tunatakiwa tuyafanye na tusirudi nyuma.
Na ni lazima tujitokeze. Sheikh Majaliwa akaanza harakati za vijijini, lazima tuende magari tujitolee, tuende vijijini sisi wote tukafanye kazi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Vijijini kuna mitihani mikubwa sana Waislamu. Unaishi na Waislamu kule, ukitembea hata kuchinja hajui, anasema ndio imamu wa msikiti, hata kuchinja hajui. Kwa hiyo Nabii Muhammad alipoambiwa katiba ya kwanza qum faandhir, alisimama nyumba paka nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba kufikisha Uislamu, na Uislamu ukapata sura. Na hapo ndio tayari makafiri wakaanza kumchukia Nabii Muhammad, wakaanza kupanga njama za kumuua Nabii Muhammad. Kwa hiyo ukisimamia kheri siku zote ukubali kupigwa vita. Hakuna Uislamu wa lele mama. Katiba ya pili akaambiwa Nabii Muhammad, warabbaka fakabbir, na Mola wako unyenyekee kwake, umtukuze. Ni lazima tutukuze mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa ni lazima uhakikishe unaswali, unafanya ibada zote Mwenyezi Mungu alizokuamrishia, mambo yote ya kheri Mwenyezi Mungu alikuamria uyafuate. Warabbaka fakabbir, na Mola wako umtukuze. Yaani Allah katika nafsi yako ndio ajae kuliko kitu chochote. Allah na Mtume Muhammad katika nafsi yako ndio ijae kuliko chochote. Wa thiyabaka fatahir, Nabii Muhammad na nguo zako zitwahirishe, nayo ni majazi. Wa thiyabaka fatahir, ukhtulifa ahlu ta'wili fi tafsir, wametofautiana watu katika ta'wili, ulama wa tafsiri katika thiyab, lakini ni majazi tunasema. Wa thiyabaka fatahir, moyo wako usafishe, usiwi mtu wa chuki, usiwi na fitina zisizoisha, usiwi mtu mwenye hasadi, usiwi ni mtu mwenye kutafuta matatizo yasiyokuwa na mwisho. Wa thiyabaka fatahir, safisha moyo wako. Kwa Nabii Muhammad, khitabu ni ya Nabii Muhammad, lakini tunaambiwa sisi wa thiyabaka fatahir, moyo wako usafishe. Kwa hiyo itakuwa haina maana unavaa kanzu nzuri moyo mchafu. La yastaqimu imanu rajulun au mu'min hatta yastaqima qalbuhu, imani ya mtu haiwezi kuwa imesimama iko katika ihdina siratal mustaqim ikiwa moyo wako unapinda. Kupinda kwenyewe ni chuki, hasadi, fitina kama hizi zinaanza kuingizwa katika mambo ya kheri. Wewe ni Muislamu jina tu. Wathiabaka fatahir, safisha nguo zako, moyo wako uweke vizuri kwa ajili ya Allah. Warujuza fahjur, na vitu vya kipuuzi Nabii Muhammad uvihame, ai masanamu. Na yeye ni majazi vile vile. Nabii Muhammad ulida baina almushrikina, amezaliwa kati ya washirikina, yaabuduna alasnam, wakiabudu masanamu. Walakinna Allah subhanahu wa ta'ala tahhara rasulahu, lakini Mwenyezi Mungu alimtahirisha Mtume Muhammad kuanzia kwa Nabii Adam mpaka anazaliwa kwa baba yake na mama yake. Nabii Muhammad hakuwa na uchafu wa aina yoyote. Kwa hiyo anapoambiwa kwamba na vitu vya kipuuzi uvihame, ukiwa kiongozi usiwi mzinifu, usiwi mwizi, usiwi mchafu, usiwi mshirikina, yaani vitu vyote vichafu ujiepushe navyo. Hii ndio katiba ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokabidhiwa baada ya kupewa elimu. Lakini akaendelea kupewa sema, wala tamnun tastakthir, fanya kazi ya dini usitegemee kulipwa. Yaani kuna watu wanafanya jambo ili wasifiwe. Hii ni hatari hapa. Tuanzishe mambo tuwe tuna ikhlasu. Tuanzishe mambo tuwe tuna nini? Na ikhlasu, tutafanikiwa. Jambo lolote hata kama lina sura ya dini au ni la dini, likishaingia ria halifiki mbali, linakufa. Kwa sababu wewe unafanya jambo ili upate kufanyaje? Kusifiwa na watu, fulani, watu fulani. Kwa hiyo ria katika swala la dini haito. Wala tamnun tastakthir, usilinganie dini ili upewe.
Kuna mtu anaweza kufanya jambo la dini, kumbe ajitengenezea mtaji wa kuendeleza riziki yake, atengeneza maisha. Nyewe mnakuwa kwenye dini, kumbe ndio riziki hiyo.